Wamepishana kauli wachezaji wawili, then mtu anasema kuna vitu haviko sawa. Yaani wachezaji wawili ndio utoe hukumu kwa timu nzima? Kwamba wewe uliona kikosi kizima cha Simba wanazozana siku ile, kiasi useme Simba hatuko sawa. Nyumba moja ikikosa chakula ndio utasema Tanzania nzima kuna uhaba wa chakula. Wanasimba ni watoe hofu juu ya utulivu wa kambi yetu hapa Zanzibar. Hali ni shwari na tuko salama. Ni kweli ilitokea sintofahamu baina ya wachezaji wawili Dejan na Okrah na ikamalizwa pale pale uwanjani kwa sababu kubishana ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Nashangaa wachezaji kuzozana kwenye mechi ya kirafiki, wachezaji huwa wanagombana hata mazoezini. Muhimu ni jambo kumalizwa na amani irejee. Hayo yalikuwa ni maneno ya Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, mara baada ya mgogoro ama mtafaruku kutokea baina ya nyota wawili wa kikosi cha Simba Dejan Georgevic Mzungu pamoja na Augustine Okrah. Katika mijadala ambayo imezuka mitandaoni kuhusiana na hicho ambacho kilitokea, wengi wanadai kwamba wachezaji wa Simba hawampi pasi kwa wakati Dejan Georgevic, na imekuwa ni mjadala mkubwa sana ambao unaendelea, watu wakirifaa baadhi ya mechi kwamba Dejan yuko kwenye position lakini mipira inachelewa na vitu vingine vya aina hiyo. Well, kila mtu anaweza akawa na la kwake la kusema juu ya kile ambacho anakishuhudia, lakini hizi ni vitu vya kawaida kwenye football, huwa vinatokea, ni jambo la kawaida. Hata kuna kipindi Mbwana Samatta wakati yuko Aston Villa, wa Tanzania tulikuwa tunalalamika vitu kama hivi, hasa kipindi kile cha mwanzo ambacho alikuwa ni mgeni katika klabu ya soka ya Aston Villa. Kwa hiyo yawezekana kweli wachezaji hawampi pasi au pia namna ya maelewano baina ya wachezaji hao pamoja na Dejan Georgevic bado haija click. Unajua kuna zile combination, kama ulimsikia Moses Phiri baada ya mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet alisema wakati Chama akiwa na mpira mimi najua nikimbilie wapi na yeye atauweka, na ndio maana ukiangalia recently mabao mengi ambayo Moses Phiri ameyagusa, ameyafunga, Chama Clatous kuna mguu wake hapo kwa ajili ya kuyapika mabao hayo. Kwa hiyo yawezekana either kuna changamoto hiyo ya Dejan kutopewa pasi, lakini pia yawezekana Dejan bado haja click na wachezaji, haja click bado na team na yani wachezaji hawajajua zile runs zake, mipira gani ambayo anaiweza zaidi na vitu vingine vya aina hiyo. Niachie wewe comment hapo chini. Je, unahisi ni kweli wachezaji wa Simba wanamnyima Dejan Georgevic pasi?
Hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu.